Bado nipo msibani na hapa niko na mama mzazi wa marehemu ambaye inasadikika amepigwa na watu kwa kudhaniwa ni mwizi, lakini inasemekana alikuwa na tatizo la msongo wa mawazo, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha kimtoe usiku wa manane na kwenda kutafuta maji, na hii imekuwa mara kwa mara huwa inatokea mpaka baadhi ya sungusungu wa maeneo haya ya ABC wakawa wamefahamu, na yeye maji huwa anakwenda kuchota kisiwani, ni karibu sana na ABC, na mama yake ni mtu mashuhuri kwa sababu ya watoto wake. Mtoto wake mmoja anaitwa Nandi, ana umaarufu mkubwa kisiwani na ABC. Mama anatuelezea jinsi ambavyo tatizo zima la msiba huu liliweza kutokea, na lilitokea wakati wao wako mkoani kwenye msiba mwingine. Mama, pole na matatizo.
Nashukuru Mungu.
Kwanza ungejitambulisha mama.
Mimi kwa jina naitwa Nancy Zakaria, ni mama mzazi wa marehemu.
Pole sana. Na ilikuwaje mama? Nini kimetokea? Watu wanatamani kutazama na kuona na kusikia kutoka kwako mama mzazi, kile unachokijua kuhusiana na mtoto wako.
Mimi kwanza nilikuwa kwenye msiba wa mama yangu mzazi ambaye tumemzika Jumanne. Basi Alhamisi asubuhi watoto wakanipigia simu. Sasa tulikuwa wote kwenye msiba na watoto wangu, wao walirudi huku Jumatano asubuhi. Walipofika huku Alhamisi asubuhi wakanipigia simu wakaniambia kwamba mama kaka Leta hayupo, aliondoka toka jana asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi. Na walikuwa wanamtegemea kwamba kama kaondoka asubuhi na mpaka jioni angerudi, lakini mpaka asubuhi wameamka hayupo. Ikabidi wanipigie waniambie. Basi mimi nilichowaambia ni kwamba kama hajarudi, hebu nendeni mkatoe taarifa kwanza polisi. Nasikia walitaka kwenda, lakini wakaambiwa taratibu mpaka hiyo ifike masaa 24 ndio mwende mkaripoti. Kwa hiyo sasa kesho yake tena ndio ikafikia masaa 24 wakaenda kuripoti. Nimeripoti mimi bado nikiwa nyumbani, kwa sababu yule mama mzazi ni mimi wa kwanza. Kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike pale. Wameripoti wakapewa alabii na wenyewe wakaanza kuzunguka. Hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Mimi Ijumaa nilimaliza taratibu za msiba, Jumamosi ikabidi niwahi kuja kushughulikia swala la kupatikana mtoto. Basi nikarudi nikiwa machozi yangu ya msiba, nikaambia watoto, hebu kaeni mniambie nini kilichosababisha. Yaani natafuta source kwamba tutampatia wapi mtoto. Katika kuongea ongea hapo, mmoja akasema kwamba mama, kule chumbani hakujafungwa, nimeingia ndani nimekuta madumu hayapo. Alikuwa na tabia kwenda kuchota maji ya kunywa masafi, kwa sababu DAWASA wakati mwingine maji yanachafuka. Kwa hiyo yeye maji yake yalikuwa ni masafi na anachota kisiwani kule kwenye bomba la msikitini ambalo linatoka kutoa maji masaa 24. Kwa hata kama anaamka saa 8 yale maji alikuwa anayapata. Sasa bahati mbaya siku ambayo ameenda kuchota maji msikitini, bomba liliharibika, ikawa hakuna maji. Mtu yake anamtuma apate maji. Ndio akatoka pale akaanza kuhangaika kutafuta maji mahali pengine. Kwa hiyo ndio akaenda kwa huyo muuza chipsi akamuuliza, mimi shida yangu ni maji hapa hayatoki, nafanyaje? Akamshauri akamwambia rudi kwanza nyumbani pakucha, alafu utakuja. Lakini kama kutokana na tatizo alilonalo kukubaliana na hilo, ikabidi apambane apate maji. Kusikia ndo akaenda kugonga kwenye nyumba, na anasema kabisa mimi na shida na maji, na shida na maji. Ni hii asili bado zipo. Kwa hiyo mama mwenye nyumba akapigia sungusungu simu kwamba nje kuna mwizi, ndio wale wakaja wakamshughulikia hapo.
Alipigwa na sungusungu.
Inavyosemekana amepigwa na sungusungu. Baada mama mwenye nyumba kupiga simu kwamba nje kuna mwizi, alikuwa anamgongea, lakini kagonga na akamwambia kwamba mimi nataka maji na madumu anayo mkononi. Mama asitoke kumwangalia wala asifanye nini, akapigia tu sungusungu. Sungusungu nao walipokuja nafikiri hawakumhoji, wamefikia tu kumshughulikia. Wakati wanampiga ndio anasema jamani, mimi sio mwizi, nimekuja kutafuta maji. Nakaa mimi kwa mama Nandi, na mimi hapa hakuna mtu asiyenijua kwa sababu niko hapa toka mwaka 82, na mtaa huu ulikuwa ni mmoja, tulikuwa tunashare mambo yote ya kiutawala pamoja, ABC na Kisiwani.
Na mimi ni mtu maarufu kwa sababu ni mwanasiasa, nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi katika vyama vya upinzani, lakini nimegombea udiwani, ubunge, hakuna mtu hapa asiyenijua. Sasa alipotaja kwa Mama Nandi, nilitegemea kwamba wangekuja naye huku, lakini hilo halikufanyika. Kwa hiyo kwa mazingira tu inaonekana kwamba yule mtoto walimkusudia au kuna kitu gani. Wakati anapigwa anasema mimi natoka kwa Mama Nandi, sio mwizi. Sasa maswali tunapata mengi ya kujiuliza. Hao ni sungusungu, mtu ameshajitambulisha, kwa nini wasingembeba wakaja naye hapa? Swali la kwanza. Swali la pili, nyinyi ni sungusungu, mamlaka yenu ni yapi kwa wananchi? Sungusungu mnalinda wananchi au mnawaumiza wananchi? Tatu, mwenyekiti wa mtaa katika matukio yote hayo, maanake ilikuwa jirani, yeye alichukua jukumu gani? Wajumbe walichukua jukumu gani? Wa nyumba kumi au wajumbe wale wanamsaidia serikali za mtaa walichukua jukumu gani? Nne, tukio limetukia, mtu amepigwa, amefariki, Defender imekuja kumchukua, ni hiyo hiyo alfajiri, Lakini mtaani husikii chochote kwamba kuna tukio limetukia. Na huku kwetu Uswahilini matukio ya namna hiyo yakitokea ya kupigwa mwizi inakuwa ni story eneo lote, hata kata nzima yanavuma sana, lakini hili likawa liko kimya kama kuna kitu kimejificha. Sasa kwa hiyo sisi katika kutafuta mtoto tulipata wakati mgumu. Madumu ndio waliotutambulisha kwenda kule kwenye bomba. Kwa hiyo asingeondoka na madumu, bado tulikuwa tunahangaika mpaka leo kumtafuta mtoto. Kumbe mambo yanafanyika, yako chini ya kapeti, hakuna mtu anajua. Kwa hiyo mimi kama mzazi wa huyu mtoto nataka serikali ya mtaa iwajibike, nataka walioshughulika wapatikane, nataka polisi kata asimame kwenye nafasi yake, na polisi kata awajibishwe. Kwa nini nasema awajibishwe? Walinzi wake wa sungusungu anawafundisha kitu gani kwenye kukamata watu? Je, ni walinzi au ni watu wanaumiza watu? La mwisho, naenda kuzika mwanangu, narudi hapa nafuatilia mpaka nijue chanzo kilichomuua mtoto wangu, na wote waliohusika watawajibishwa.
Pole sana mama. Mama mzazi wa marehemu amezungumza kwa uchungu mkubwa, lakini ana maswali moyoni mwake ambayo yanamtatiza jinsi ambavyo msiba huu umetokea. Mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa na sisi ili uweze kupata kila kitu ambacho kimetokea kuhusiana na msiba huu wa kijana huyu ambaye alifananishwa na mwizi. Kumbe tu inasemekana alikuwa na tatizo la msongo wa mawazo, ndio ulikuwa unamtoa usiku na kwenda kutafuta maji, na siku hiyo inasemekana alikwenda kutafuta maji na kwenda kugonga kwenye nyumba ya jirani ili aweze kufunguliwa na aweze kuelekezwa wapi pa kupata maji. Yeye akaitiwa sungusungu, na inasemekana sungusungu ndio waliweza kutekeleza tukio la kumpiga. Endelea kukaa na sisi hapa. Mimi ni Gabriel Tanzania. Nyuma kamera anaitwa Zakaria.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe.
Abe baba.
Wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji. Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.